TULIMFUKUZA Seif Sharifu kwa ubinafsi wake na hisani kubwa aliyofanyiwa na Dr. Shein. Lakini mwisho siku ya maziko ya Rais Jumbe alishindwa kutoa mkono. Rais Shein oye! Mama Samia oye! Majaliwa oye! Balozi Seif oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kwa niaba ya vyama vya upinzani au vyama vya siasa tulioko hapa, ikiwa ni mwakilishi wa kuzungumza hapa kwenye kiwanda cha sukari Mahonda, kwanza tunakushukuru Mheshimiwa Waziri. Tunakushukuru kwa sababu moja. Tokea jana ilikuwa tuko pamoja na wewe, lakini jambo ambalo kuwa nimelisoma katika utendaji wako ni namna ambavyo kuwa umekuwa muwazi katika kutetea maendeleo. Unafanya vikao vya ndani, lakini bila kujali kwamba kuna wapinzani wataweza kujua aibu yetu. Hii ni kuonyesha wazi kwamba umejipanga katika serikali yako, hasa tukiangalia mwenendo ambao kuwa amekuwa nao rais wetu Magufuli. Kwa hilo tunakupongeza mheshimiwa. Lakini jengine, Waswahili wanasema ukitaka ujue utu wa mtu mpe kazi. Sisi tuliwapeni kazi katika uchaguzi wa mwaka 2015 kwa sababu mlipata ridhaa ya Watanzania wote. Kwa hivyo ina maana Watanzania wote wa vyama vyote tumekupeni kazi. Lakini namna ambavyo kuwa mmetuonyesha utu wenu katika utendaji wa kazi, kwa kweli tunawapongeza sana sana. Namna Rais Magufuli anavyofanya kazi, kila mmoja ibakie tu kwamba kuna wengine hawakosi la kusema, lakini nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais Magufuli kwa kweli kaifanya Tanzania ipae katika ramani ya dunia. Vile vile tunampongeza sana Rais Shein katika muda wake wote wa uongozi. Kwanza sisi Wazanzibari, katiba yetu inatufanya tushirikiane kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ndani ya katiba yetu. Na kwa bahati Rais Shein jambo hilo kalifanyia haki. Tukiangalia awamu ya kwanza kwenye utawala wake, miaka 5 ya serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kuna wengine siku zote hawakosi la kusema. Baada ya kuona zabibu wamezikosa, wanasema zabibu ni chungu, lakini walipokuwa wanakula wanasema zabibu ni tamu. Wako ambao kuwa wanasema serikali ya Rais Shein ni haramu, lakini tunasema haramu ni wao, sio serikali ya Rais Shein. Mheshimiwa, mimi chama changu ni chama cha Wananchi CUF. Kama mnavyojua kwamba wapinzani wakubwa katika siasa zetu hapa Zanzibar ilikuwa ni chama cha Wananchi CUF. Lakini nini kimetuleta hapa? Mambo mawili au matatu ndio ambayo pametuleta kuungana na wewe katika ziara yako. Baada ya kujifunza tukajua. Kwanza tumejua nini uzalendo. Mheshimiwa, usione nimevaa shati la CUF ukafikiria si mzalendo kwa sababu ni CUF. Mimi ni mzalendo kushinda waliovaa shati ya kijani. Unaweza ukawaona wamevaa shati ya kijani, lakini uzalendo wao na mashaka. Na sisi tunakuthibitishia, sisi viongozi wa vyama ambao kuwa tumefuatana na wewe ni wazalendo kwa hali na mali, na tutahakikisha kwamba uzalendo wetu hautetereki. Siku moja Rais Magufuli alikwenda Pemba kule, akazungumza neno moja: hii Pemba ni nchi nzuri, lakini kuna watu wachache wenye kuiharibu. Yale maneno, kwa sababu mimi ni Mpemba na nilikuweko katika ziara ile, Mheshimiwa, maneno yale yalinichoma sana, Lakini tukasema lazima tupambane na Wapemba wachache wenye kuiharibu Pemba. Chama changu kikaamua kupambana na Wapemba wachache, tukawafukuza. Miongoni mwa hao kama mnavyojua, au mnataka nimtaje? Si mnamjua? Yule mwenye ndevu hamjui? Mheshimiwa, kwa sababu nataka nitende haki ziara yako, tulimfukuza Seif Sharifu kwa ubinafsi wake na hisani kubwa aliyofanyiwa na Dr. Shein, lakini mwisho siku ya maziko ya Rais Jumbe alishindwa kutoa mkono. Jamani, nakuomba radhi kidogo mheshimiwa, kwa sababu tunajua sisi Wazanzibari kwenye maziko hakuna chama, hakuna nini, wote tunakuwa kitu kimoja. Lakini leo unapoonyesha hisia za ugomvi, huyo ni mtu mbaya sana. Nawaambieni kitu kimoja, katika dini tunaambiwa mnaweza mkalipenda jambo ikawa ni shari kwenu, na huenda mkalichukia ikawa ni heri kwenu. Tunaamini utawala tuliopewa tumepewa na Mungu, na Rais Shein kafanya uadilifu wake mpaka dakika ya mwisho.